Moja katika jiji la Mwanza. Familia ya ndugu Zakaria Elias Nzuki pamoja na Mrs waliona vema Mchungaji Peter awepo na watumishi mbalimbali. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kama baba yetu amepata nafasi ya kuhudhuria kwenye sherehe kama hiyo. Ni vitu vingi atakwenda kujifunza. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeshangaa kidogo kuona watu wawili wanasimama kushuhudia kwa matendo makubwa ambayo Mungu amewatendea mwaka 2024. Ina maana wengine hawana jambo la kusema asante Mungu. Na ndio maana tulisema siku ya leo ni siku ya kumshukuru Mungu. Na sikutarajia, sikutaka mimi tuwe na mambo mengi sana. Tulitaka tuwe na shukurani na sadaka zetu. Hata kama huna sadaka, lakini uwe na neno la kusema. Lakini hapa tunaweza kuwa mfano wa wale wakoma 10 ambao wote walikutana na Yesu akawaponya, lakini waliorudi kutoa shukrani ni mkoma mmoja. Wengine wote walichikichia wasikojulikana. Na hii inahubiriwa sana kwenye Injili ya kwamba watu wengi hatuna shukrani. Kusema tu kwamba Yesu amenilinda na familia yangu. Kuna vitu vingi ambavyo umekumbana navyo katika maisha yako. Kuna watu waliinuka kwenye ndoa yako kukutendea mabaya. Kuna watu waliinuka kazini kukufanyia mabaya. Unayo haki ya kumtukuza Mungu siku ya leo ya tarehe 1. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025. Mimi namshukuru Mungu kabisa, kama alivyosema pastor. Mara nyingi sisi huwa tumaini sana kusimama kutoa ushuhuda, tunataka tuwaache ili msimame mseme Mungu ambayo amewatendea. Lakini mimi sasa nashukuru kwa ajili ya familia yangu, pamoja kwamba wako mbali, Mungu anazidi kuwapigania huko waliko. Tulipata msiba, babu yake na mke wangu alipata ajali ya gari ya pikipiki tukiwa Tabora na mchungaji Peter. Anaendesha tu kabasikeli kake kazuri, ni baba mmoja mzee wa kanisa, lakini akagongwa na jamaa moja mwenye boda boda ambaye amelewa. Sasa ni kwenye mtaro, alitanguliza kichwa, akatanguliza hili bega ikavunjika, na kumbe hapa ameumia, ile damu ikavujia kwenye ubongo. Kwa wameenda kufanya upasuaji tu, walipopasua hewa ikaingia, ikawa tayari ya kusema kwa heri. Kwa wako kule, lakini pia wameshamaliza kuzika, sasa wameenda kwenye ibada maalum, maana baba yake na mke wangu ni mchungaji, ni askofu. Sasa wana maombi maalum kule. Nashukuru kwa sababu wamefika salama. Yuko kule mke wangu na binti yangu Esther na binti yangu Lightness, ni wazima wa afya njema. Bwana Yesu apewe sifa. Tunataka tuangalie maneno machache sana leo. Ukisoma, huu ni utangulizi, bado sijafika kwenye neno. Ukisoma Zaburi ya 61, namba boni unifungulie. Ukisoma Zaburi ya 61 na 65, kuna mambo makubwa ambayo Mungu ameyasema. Bwana Yesu apewe sifa. Mwe mnatujulisha, maana sikujua kuna nini huko sasa na kwamba Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kaa kwanza kidogo. Mungu anazidi kuwatendea watu mambo makubwa. Jana nimepokea shuhuda nyingi sana, nikafurahia. Unajua, unapomwombea mtu akafunguliwa na ukapokea ushuhuda mkubwa, unamshukuru Mungu. Na wale watu wakasema, na ndio maana mimi nimeshangaa kuona nyinyi hamjasimama kumshuhudia Mungu. Wakasema, Pastor, ukasimame na huu ushuhuda wetu. Wengine hawajasema pastor kasimame, lakini nataka nitoe ushuhuda. Kuna mama mmoja ambaye alinipigia simu ndani ya miezi kama miwili mitatu, yuko Nyamongo. Nyamongo iko Mara. Bwana apewe sifa. Binti yake alikuwa anasoma Ujerumani, lakini baada ya kurudi kumaliza masomo yake amefika nyumbani, Watu wakamchezea. Yule binti akachanganyikiwa. Na baada ya kuchanganyikiwa yule binti akaingia kwenye ulevi, akaanza kulewa, anajikojolea. Mtu aliyekuwa anasoma Ujerumani analewa, anajikojolea. Mama mzazi akakoswa tumaini la mtoto wake. Na baadaye yule mtoto akaanza kuiba TV, anakwenda kuuza, analewa, na wakimuuliza anawatukana matusi mabaya baba yake na mama yake. Wale watu wamekaa kwenye shida. Na baadaye huyu mtu akaanza kuuza nguo zake za samani, vitu alivyotoka nazo Ujerumani akaanza kuziuza kwa bei ndogo kabisa. Wanasema kuna kamera moja ambayo kwa Tanzania unaweza ukaipata kwa milioni 3,700,000, lakini aliiuza kwa 200,000 ili aweze kulewa. Hili ni tatizo ambalo liliingia kwa yule binti, tena lilimtesa. Wameenda huku na huku kwa waganga, wakafanya kila kitu, mambo hayakuwezekana. Lakini walipewa namba yangu na dada mmoja anaitwa Anastasia, yuko kule Nyamongo, nilimwombeaga, alikuwa na shida fulani kwenye mfuko wa uzazi. Akasema naomba mpigieni mchungaji. Wakanipigia simu tukaomba. Bwana apewe sifa. Tumeomba, mimi nikawa nimesahau kwa sababu umepita kama mwezi mmoja, nikawa kama nimesahau. Yule binti alikataa hata kusema tu kwamba chukua simu. Nikamwambia chukueni nguo zake, ninaomba mtuziombee hizo. Na wakabeba nguo zake, tukazitamkia maneno. La ajabu, jana wanasema yule binti hakuna tena ulevi na amepata kazi Nyamongo. Ni kazi kubwa kwa sababu ana elimu. Wanasema kazi ambayo analipo pale mshahara ni kuanzia milioni 6. Halewi tena, ameanzisha malengo yake mazuri. Pigia makofi Yesu wa mbinguni. Mama mmoja akanipigia simu, ameolewa, amekaa kwenye ndoa miaka mingi, lakini miaka 3 ikakaa haoni siku zake. Kumbe kuna nguo zake zilibebwa na wachawi wakazipeleka. Huyo binti alikuwa ameolewa na mwanaume mwingine akaachika, sasa akaolewa sehemu nyingine. Sasa alitumia marafiki zake yule baba, marafiki au yule mama, kama walienda kumsalimia wakabeba nguo. Hawa marafiki waangalieni sana wanaokuja majumbani kwenu. Wakabeba nguo wakafunga, hakuonekana kwenye siku zake miaka 3. Walinipigia simu tukaomba. Saa hiyo hiyo yule mama aliingia kwenye siku zake na tayari ameshazaa. Huyu ni Mungu wa ajabu ambaye namshuhudia hapa, anazidi kutenda mambo makubwa. Mama mmoja amenipigia wiki iliyopita, ana mimba ya miezi 12, imepitiliza miezi 3. Maana kujifungua kwa mwanamke ni miezi 9, lakini yeye anasema leo ni miezi 12 na mume wake wanahangaika. Lakini tunamshukuru Mungu, baada ya kuomba tu mwanamke amejifungua salama. Niseme nini mbele za Bwana ambaye anatenda mambo makubwa? Atatenda hata juu yako, atatenda hata juu yako. Yeye anasema lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana. Yako mambo ambayo hayawezekani kwako, yako mambo yamekuwa magumu mwaka 2024, lakini 25 yanakwenda kuwa laini kwa mkono wa Bwana ulio hodari. Hebu naomba nisomee hapa, baadaye niende kwenye somo langu.